نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa mara nyingine ametukusanya katika mawanja haya, mawanja kama haya ya kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kukumbushana yale ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa kuwa hii ni neema, na neema ukiishukuru basi itazidishwa, na hakuna tunachokitamani katika ulimwengu huu zaidi ya neema kama hizi kudumu ila yaumil qiyama. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atadumisha mikusanyiko hii katika uhai wetu, na tukiondoka watakaokuwa baada yetu wataidumisha ila yaumil qiyama. Sheikh Muharram amezungumzia roho ya Uislamu, alilmu hayatul Islam wa imadul iman. Elimu ndiyo uhai wa Uislamu na ndiyo nguzo kuu ya imani. Watu wakisoma elimu ya dini, basi maana yake ni kwamba wanauhui Uislamu katika nyoyo zao, wanauhui Uislamu katika jamii zao, wanauhui Uislamu katika ulimwengu, na vile vile wanaimarisha imani. Imani haiwezi kuwepo bila ilmu. Huwezi ukawa muumini kama hujui lipi unaweza lipi watakiwa uliitakidi ndilo sahihi na lipi hutakiwi kuliitakidi ndio ukafiri. Utapataje hayo bila ilmu? Kwa ikiwa ilmu ndio uhai wa Uislamu, basi hakuna Uislamu bila ilmu. Ikiwa ilmu ndiyo nguzo kuu ya imani, imani haisimami bila ilmu. Pamoja na kwamba si elimu ya dini tu tutakiwa kuisoma, lakini elimu ya dini ni lazima. Elimu nyingine zote ni fardhu kifaya. Wakipatikana watu wachache ambao wanatosheleza haja, basi si lazima kwa kila mmoja kuzisoma. Sio lazima kila mtu asomee udaktari, si lazima kila mtu asomee uchumi, si lazima kila mtu asomee uinjinia, si lazima kila mtu asomee fani zile zinazohitajika katika maisha yetu. Wakipatikana wachache ambao tukiwahitajia wanaweza kutufanyia mambo yetu, basi haja imemalizika. Lakini elimu ya dini hakuna mwenye nafasi ya kuiacha. Ukiacha kusoma elimu ya dini, maanake ni kwamba wewe moja kwa moja uko matatizoni. Utakwenda kuulizwa kwa nini ulikuwa huijui dini yako.
Kwa nini ulikuwa humjui Mola wako? Kwa nini ulikuwa unafanya mambo kinyume kwa kutojua? Kwa nini ibada zako zilikuwa hazisihi? Kwa nini akida yako haikuwa sahihi? Na ilmu asili yake huchukuliwa kwa wanaume, kwa watu. Tukisema wanaume si kwamba ni jinsia moja ya kiume, simaanishi hivyo. Ni kwa sababu wengi katika wasomeshaji na wapokezaji ni wanaume. Ndio maana hata watu wakizungumza habari ya hadithi utasikia wanapendelea sana kutaja neno rijalu sanadi, wanaume wa sanadi, lakini huenda wakawa na wanawake pia. Lakini maana yangu ni kwamba elimu yapokewa kwa watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye ilmu mkiwa hamjui. Kuuliza kwa wenye ilmu maanake pokeeni kwa wenye ilmu, pamoja na kwamba hapa kalima limeelezwa kuuliza kutokana na maudhui ya aya ilivyokuja na siyaki yake, lakini maana yake ni kwamba tunatakiwa tupokee ilmu kutoka kwa watu. Ukiingia mwenyewe kwenye nyanja za ilmu ukajisomea, kwa sababu wajua Kiarabu, ukaenda ukafungua vitabu vya hadithi ukasoma, kwa sababu wajua Kiarabu ukachukua shuruhi za hadithi ukasoma, kwa sababu wajua Kiarabu ukaenda ukachukua vitabu vya fiqh ukasoma, au ukakuta vitabu vilivyoandikwa kwa Kiswahili au Kiingereza ukasoma, tafsiri za Qur'ani za Kiswahili ukajisomea, tafsiri za Qur'ani za Kiingereza ukajisomea, basi wewe ni hatari kuliko ambaye hakusoma kabisa. Hatari yako ni kwamba utapoteza na utapotoka. Lakini tunaambiwa tusome kutoka kwa ahlul ilmi. Tena ahlul ilmi pia tuangalie ni nani wa kukusomesha. Pia atakiwa kuwe na sifa ya adala kwa yule msomeshaji, ili ilmu yako iwe sahihi, ilmu yako iwe na mategemeo. Ni lazima utazame unasoma kwa nani. Leo hii sisi Ahlusunnah wal Jamaa tunasema asahul kutub baada al-Quran Sahih al-Bukhari, ndivyo. Sasa hii Sahih al-Bukhari imepataje sifa hiyo ya kuwa ni asahul kutubi baada al-Quran? Imefikaje daraja hiyo? Si kwa vyovyote, ila ni namna al-Imam al-Bukhari alivyofanya ihtiyati katika hadithi alizozitia katika kitabu kile. Wala si kwamba kabla ya Imam Bukhari hakukuwa na vitabu vya hadithi, hakukuwa na wanawazuoni wa hadithi, au kwamba yeye ilikuwa hakuna hafidhi kama yeye. Si hivyo, ila ni kwamba kile kitabu chake kile, shuruti alizojilazimisha mpaka atie hadithi ndani ya kitabu kile zilikuwa ni shuruti ambazo zinatia yakini au dhana yenye nguvu juu ya kwamba maneno yaliyoingizwa kumule yanatoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, au yanatoka kwa yoyote ambaye yamenasibishwa na yeye akiwa ni sahaba au ni khalifa. Na miongoni mwa shuruti hizo ni itisali ya sanadi. Itisali ya sanadi imesharitizwa na wanawazuoni wote, lakini yeye ile hadithi aiingize mule, ni lazima yule aliyesema kwamba kala fulani au an fulani wawe ni watu Wa zama moja, waliwahi kukutana na mmoja akampokeza mwenzake.
على رسول الله.
Maana hivyo ni nini? Ni kwamba haiwezekani huyu kusema kaambiwa na fulani. Uwezekano wa kusema mtu kaambiwa na fulani lakini si aliyemwambia utakuwa haupo au ni mdogo. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Lakini na adala vile vile, huyo anayesema kala fulani au hadathani fulani ni nani? Ana sifa gani katika maisha yake ya kila siku? Zile sifa alizonazo ndio zinazopelekea hadithi kuweza kuingizwa mule katika Sahih Bukhari na mengine mengi. Nimetoa mfano wa kitabu hicho kwa ajili ya kusisitiza kwamba wapi tuchukue ilmu, kwa nani tuchukue ilmu. Ni lazima tufanye tabayun kwa habari yoyote inayotufikia, na kama nilivyosema, ilmu ni kwa kupokea, sio maana ni kwa kuambiwa. Zamani ilikuwa hakuna hivi vitabu kama tunavyosoma leo, sio? Unakaa chini na Bulughul Marami yako, shekhe anakupitisha, anakusomesha, anakutafsiria, anakupa mafuhumi. Ilikuwa hakuna. Ndio maana ukiingia katika Sahih Bukhari utaambiwa hadathana fulani, akhbarana fulani, an fulani, ametuzungumza fulani, ametuambia fulani, ameniambia fulani kutoka kwa fulani. Ndio yaliyo kwenye vitabu. Ndivyo walivyokuwa wakipokea ilmu hivyo. Kwa na wewe sharti uchukue kwa shekhe, tena shekhe mwenye sifa za kuwa ni shekhe aweza kukusomesha kitu kilicho sahihi na asikupotoshe. Fasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamun. Kwa ndugu zangu Waislamu, tusomeni ilmu ya dini na tuangalie kwa nani tunachukua ilmu, tusichukue kwa mtu yoyote. Usiingie kitabuni tu mwenyewe ukasoma, wala sio kila msikiaye tu achukua kutoka kwake. Isiwe wewe wasikiza redio humjui shekhe yule ni wa wapi anayesema redioni, au atazama television kipindi chaendeshwa, shekhe yule hujui katoka wapi, alafu anazungumza kitu ambacho hujawahi kukisikia kwa mashehe unaowaamini, alafu ukaondoka nacho. Ukikuta kitu kigeni, basi akitafute kwanza. Kwamba jamani, hebu kwanza niende kwa shekhe wangu, wako mashehe kama kaka Walidi na wengine, kaulize bwana, nimesikia shekhe fulani sema 1 2 3, nafaa tuchukue hili? Tutaelezwa kwamba hilo bwana silo, hili ndilo. Hapo ndio patapatikana usalama. Lakini kinyume cha hivyo, kuokota tu kila kitu kila mahali ni hatari, au kujiokotea wewe mwenyewe pia ni vibaya. Na ndio nikasema kwamba wewe unayechukua mwenyewe kwa sababu tu kimeandikwa kwa lugha unayoifahamu ni hatari kuliko asiyesoma kabisa, kwa sababu asiyesoma kabisa si rahisi kuingia katika matatizo, lakini wewe waweza kuingia katika matatizo. Na hasa ukizingatia kwamba ulama, wanawazuoni waliotunga vitabu wana insafu katika ilmu, wana insafu katika ilmu. Unaweza ukakuta kwamba mwanazuoni ana msimamo fulani juu ya masala fulani, lakini anapothibitisha ile hukumu anayoiona yeye, ule msimamo wake, atapita njia za kueleza na misimamo ya watu wengine. Pengine kinachoelezwa pale unaweza ukakiona ni kitu cha ajabu sana, lakini kwa mtu ambaye ametulia kwa umakini akapokea, Anaweza akaelewa nini kinachokusudiwa. Kwa mwanazuoni anaweza akataja misimamo ya watu wengine au maneno yanayosemwa na watu wengine, alafu akaeleza yale ya kwake kwamba msimamo sahihi ni huu. Sasa atakapokuwa wewe kazi yako ni kuokota okota, utakwenda soma kitabu kimeandikwa hivi, hukia anna Shafiia ajaza itiana nisaa fi adbarihinna, unaweza kuta kitu kama hicho, sio? Imepokewa kwamba Imam Shafi amejuzisha kuendea wanawake katika njia isiyofaa. Imepokewa hukia. Sasa msemo kama huo, kama wewe si msomi, hujaingia kwenye matatizo, ushaingia. Lakini kumbe huu ni shekhe ameleta msemo huu kuonyesha kwamba maneno haya pia yapo. Lakini mbele huko asema waqala Shafi'i bitahrimihi fi sittatin min kutubihi, Imam Shafi amesema kuharamisha jambo hili katika sita katika vitabu vyake. Kule hukia, sio? Lakini huku katika vitabu vyake sita asema ni haramu. Kama ukipokea kwa shekhe atakwambia hivi, ile hukia ile haina uhakika, ni hikaya ambayo sanadi yake pia haijulikani. Lakini hili lililothibiti kwenye kitabu kama ni Ummi au ni Mukhtasaru Lbuwaitiyi, ni Mukhtasaru Lmuzani na vingine vya Imam Shafi, hili ni uhakika kwa sababu limethibiti kwa sanadi yake. Huo ni mfano nimeutoa wa ubaya wa mtu kujisomea mwenyewe au kupokea kwa mtu asiye mwadilifu. Mtu asiye mwadilifu atakwambia jambo hili lafaa bwana, si bwana, hukia ni Shafii, kumbe lafaa, imepokea kutoka kwa Imam Shafi. Kwa jamani, fasalu ahla dhikri. Pia asema idha jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, fasiki akiwajia na habari yoyote ichunguzeni vizuri, usichukue tu juu juu, utaingia kwenye matatizo. Tusomeni ndugu zangu Waislamu, tusomeni tena, tusisome kwa mafasiki, tusipokee elimu kwa mafasiki, tupokeeni elimu kwa mashekhe wanaoeleweka, mashekhe waliojipamba katika hali ya takwa, katika hali ya kuielekea akhera. Hao ndio wa kutupokeza elimu. Na iko mifano mingi hai ya kwamba mtu huwezi kujisomea tu. Ni wangapi wanajua Kiingereza? Ni wengi, sio? Lugha ya Kiingereza, eh? Na fani zote zimeandikwa katika lugha ya Kiingereza, eh? Je, unaweza wewe unajua Kiingereza ukachukua mabuku ya kidaktari ukasoma ukawapa watu dawa? Inawezekana? Eh? Huwezi, eh? Sasa kwa nini huwezi na wakati wewe ukasoma ukaelewa pale anakusudia nini? Ni kwa sababu sofa ni yako, lazima uambiwe kwamba hiki kilichokusudiwa hapa ni hicho, hiki ni kile, hiki ni kile, atafanywa hivi. Hata kwenye dini pia ni hivyo hivyo. Sharti uambiwe kwamba msemo huu pamoja na kwamba wewe wajua nahau na una sarfa, lakini upokee namna hii. Huu wanasifiwa na ule, huu ni dhaifu, ule ni sahihi. Hii ndio dini na huo ndio Uislamu. Na sisemi kwamba kila mtu asome awe shekhe, maana ikaonekana kwamba sasa Uislamu mgumu, sote tusome mpaka tufikie hatua hiyo. Hatuwezi kusoma sote tukafikia huko.
Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kun aliman au mutaaliman au mustami'an au muhibba. Haya ni mambo manne ambayo hakuna anayeshindwa na haya yote. Kuwa wewe ni alim, manake papia kusoma uwe alim, ufundishe watu, uongoze watu, au kuwa mutaalim, manake kwamba hufikii kwa alim mpaka wa mutaalim. Basi kama utaishia kuwa mutaalim, ishia hapo hapo, lakini jifunze. Au mustamia, kama nafasi ya kuwa mutaalim huna, kuwa mustamia, sikiliza. Au muhibba, au kuwa mpenzi, penda mambo ya kielimu, penda watu wa elimu, penda madarasa za elimu, penda kushiriki katika mambo ya kielimu. Wala takun khamisa, usiwe mtu wa tano. Mtu wa tano nani? Huyo mwenyewe si alim wala si mutaallim wala si mustami wala hapendi mambo hayo, kama na mambo yake mengine apendayo huko. Usiwe huyo, na ukiwa huyo utaangamia. Ndio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi, kuna mwingine ambaye itakuwa nafasi yake yeye ni alim wa kufuatwa, akaulizwa, akaweka wazi palipo na matatizo, akasherehesha. Mwingine yeye bado ni mutaalim, ana matarajio siku moja naye awe alim. Mwingine basi tena hali ya kuwa mutaalim pia ishampita kwa dhurufi hizi na zile, kazuilika, hawezi kusoma. Lakini basi ya msikilizaji, pende kusikiliza kama hivi. Sasa umesikiliza redio yasema kwamba ule mchezo wafaa kuwafanyia wake, nenda kaulize, kaulize, muulize yule alim. Ndio maana kukaa kuwe na alim. Au penda, ukipenda siku moja utasikiliza au utajifunza. Hupo kwenye yote, basi shauri yako sasa. Na mwisho nimalizie kwa kusema kwamba tulipokuwa wadogo sisi tulikuwa tuna kawaida ya mtu akitukana mwambia mwenyewe, si ndivyo? Sasa ikiwa mtu ameambiwa neno kwamba wewe una tabia fulani, alafu asithibitisha kwamba mimi sina kwa sababu hizi na hizi na hizi, badala yake akasema kwamba sio mimi, tuna fulani anayo. Hapo maana yake ni nini? Amekubali kwamba tabia anayo, Sio mimi tu, angalieni hata katika vitabu vya Masuni pia yapo. Maanake ni kwamba twafanya ndiyo, lakini kwenye vitabu pia vyenu pia yamo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.